Serikali yaziagiza hospitali zote za umma nchini kutowazuia wagonjwa kupata matibabu kwa kigezo cha kukosa fedha. Na katika michezo, klabu ya Simba bado yajiamini katika mbio za kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara licha ya kushika nafasi ya pili kwenye msimamo. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, natumai umeamka salama na karibu katika wasaa wa habari asubuhi njema. Mimi ni Fatma Hassan. Tuanze na taarifa yetu ya habari. Serikali kupitia Wizara ya Afya imesema inatarajia kuja na mwongozo unaoelekeza namna wananchi watakavyochangia huduma za matibabu kuanzia ngazi ya zahanati hadi hospitali ya mkoa ili kuwapunguzia wananchi adha ya wanayoipata katika uchangiaji wa huduma hiyo, ambapo wengi wamekuwa wakilalamikia gharama kubwa za matibabu. Mwanahabari wetu ana taarifa zaidi.
Hospitali ya rufaa ya mkoa bomba la 200 ndani halipo, lakini wewe unaniambia lipo, lakini mgonjwa anaambiwa akachukue nje. Hatuwezi kuendelea hivi.
Waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu amesema hayo alipotembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, na hii baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wagonjwa juu ya gharama kubwa za matibabu kuanzia hatua ya kumuona daktari, vipimo pamoja na dawa.
Nataka kukiri kama waziri wa afya, ni kweli huduma za matibabu ni gharama, lakini sisi kama serikali tunachukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunawawezesha Watanzania kupata huduma bora za matibabu bila kikwazo cha fedha. Na mkakati mkubwa ambao tunakuja nao ni bima ya afya kwa wote, na tunategemea katika bunge hili litakaloanza tutarudi bungeni na mswada wa bima ya afya kwa wote, na lengo letu ni kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma bora za afya. Tumesikia hapa na watu kumwona daktari 20,000, lakini bado labda una ajali unatakiwa kufanya x-ray 20,000, ultrasound 20,000.
Kufuatia malalamiko hayo, Waziri Ummy akaelezea mpango wa wizara katika kukamilisha mwongozo wa uchangiaji huduma za matibabu kwa wananchi utakaoanza rasmi Februari mosi mwakani, huku akisisitiza umuhimu wa kujiunga na mfumo wa bima ya afya kwa wote mara baada ya bunge kupitisha mswada huo.
Ninalotaka kulisisitiza, mwananchi asirudishwe nyumbani kwa sababu hana fedha. Kwa mujibu wa miongozo na viapo vyetu, sekta ya afya tunapaswa kutibu, kuokoa maisha kwanza, fedha itakuja baadaye. Kwa mtu akisema hana fedha, daktari, nadhani mnanisikia na timu yako, atibiwe. Akishatibiwa ndio mtakuja sasa kudaiana.
Sisi tumeyapokea maagizo yote aliyotoa Mheshimiwa Waziri, na kwa kuanzia kama kulikuwa na wagonjwa kina mama wajawazito au watoto chini ya miaka 5 wanatozwa consultation, maanake kuanzia sasa hivi sisi, mimi na management yangu tutakaa na kuhakikisha kwamba hivyo vitu vinaondolewa kwenye mfumo.
Kutoka hapa hospitali ya Temeke, mimi ni Josephine Maxime, Channel 10.
Asante sana Josephine Maxime. Serikali mkoani Mwanza imewaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa huo kuhakikisha wanasimamia vyema fedha za serikali ikiwemo mapato ya ndani ili kukidhi malengo ya serikali ya kutoa huduma bora kwa wananchi. Henry Kavirondo ana taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa wilayani Sengerema mkoani Mwanza na katibu tawala wa mkoa huo Elikana Kalandia katika kikao cha kamati ya jumuiya za tawala za mitaa Tanzania ALAT mkoa wa Mwanza.
Halmashauri zetu nyingi bado hatufikii malengo. Kutokufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato kunatuletea changamoto, na wakati mwingine imekuwa ni kishawishi kikubwa cha kutumia fedha za shughuli nyingine zinazotolewa na serikali kuu, tunazihamisha zinaenda kufanya shughuli zingine.
Changamoto nyingine ni suala la watumishi wa halmashauri hizo kutowajibika ipasavyo katika maeneo yao ya kazi.
Tunapaswa kuwa waadilifu, lakini pia kuwajibika kwa fedha, lakini kwa majukumu ambayo tumepewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale malengo ya kuwatumikia wananchi, kuwapatia huduma zilizo bora kabisa zinafikiwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mwanza Mpandalume Simon amesema ni muda mwafaka kwa halmashauri za mkoa huu kutafakari katika usimamizi wa miradi inayoendeshwa kwenye halmashauri zao.
Sisi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani tuko hapa, Wakurugenzi, tuzisimamie halmashauri zetu, tukae wakali. Yaani inawavunja moyo hata wanaotuandikia maandiko kwenda serikalini, na hata huyo anayezitoa fedha kuzileta huku zinamvunja moyo sasa, kwamba zinaposhuka hata wale walioko kule ngazi ya chini wanashindwa kuzisimamia ipasavyo.
Tunachojifunza kwamba sisi halmashauri wote ambao tumepokea hizi fedha tuhakikishe tunatimiza lengo la serikali kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kupitia mama, hakika unaona shule zetu zinapendeza, miradi ni mizuri, madarasa ni mazuri ya kiwango ambayo kwa kweli tunaamini kwamba mama ameupiga mwingi.
Tuendelee kushauri tu nguvu ya wananchi iendelee kutumika, ubunifu, lakini pia wakati wanaendelea kuomba mama kama ataendelea kutukumbuka.
Katika ziara hiyo wilayani Sengerema mkoani Mwanza, wajumbe wa ALAT pia wameazimia kwa kuzitaka halmashauri kukamilisha michango ya wanachama mapema iwezekanavyo. Nikiripoti kutoka wilayani Sengerema, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Serikali ya Baraza la Mapinduzi Zanzibar imeanza uwekezaji kwenye kilimo cha mpunga kwa kutenga jumla ya shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, ambapo wataalamu wake wamelazimika kwenda kujifunza kilimo hicho katika taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI, kituo cha Dakawa, inayojihusisha na utafiti wa kilimo cha zao la mpunga kilichopo wilayani Mvomero, mkoa wa Morogoro. Jimmy Mengele ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Kilimo, Biashara na Utalii wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Shamata Hamisi, akiwa mkoani Morogoro wakati wa ziara ya Kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ikiwa ni lengo la kujifunza kilimo cha mpunga katika Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini TARI Dakawa, wilaya ya Mvomero, ambapo ameeleza mikakati ya serikali katika mazao ya kipaumbele.
Kwa takriban tumejenga katika skimu za umwagiliaji 6 ambazo takriban shilingi bilioni 50 zimetumika katika miundombinu hiyo, na sasa wakati umefika, ni wakati wa uzalishaji. Wakati tunaendelea na jitihada za uzalishaji, kwa sababu tayari serikali imeshaanza kuganya ploti, tumesema tuje Tanzania bara kwa upande wa kilimo hichi cha umwagiliaji, hususan kilimo cha mpunga, tuje tujifunze, tuone ni namna gani wenzetu huku wanaendelea.
Kwa hivyo tukaona miradi ile ikimalizika lazima tija ya uzalishaji ionekane ya mpunga. Tukawataka wenzetu hao watuje, kwa sababu Morogoro inasemekana kwamba ndo mzalishaji namba 1 wa mpunga.
Kusema la ukweli, kilimo chao kiko vizuri na uzalishaji wao ni mkubwa, lakini pia tumeweza kujifunza matumizi mbalimbali ya mbegu mbalimbali walizonazo, na tumepata baadhi ya mbegu ambazo tutapeleka kule kwa ajili ya kwenda mbegu ambazo ni mwafaka, washafanya tafiti ya kujua kwamba mbegu zile zinaweza kustawi katika maeneo ya Zanzibar.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini TARI Dr. Geoffrey Mkamilo amesema taasisi ya TARI ipo tayari kutoa wataalamu kwa ajili ya kusaidia wakulima kwa ajili ya kutumia mbegu bora za kisasa la zao la mpunga.
Ukiangalia Zanzibar ilivyo, Zanzibar ni sehemu ambayo kijiografia iko kwenye sehemu za pwani, ukanda huu wa pwani, sehemu zenye joto. Tuna ramani zinazoonyesha inaonyesha hii hali ya udongo, hali ya mvua, virutubisho. Kwa hiyo mimi nikiangalia Zanzibar naona inafanana na ukanda huu wa pwani. Kwa hiyo mbegu tunazozipanda kwenye huu ukanda wa pwani nazo hizo zinafanya vizuri kule Zanzibar, kwa sababu joto ni lile lile. Mikorosho lazima itafanya vizuri Zanzibar.
Kwa sababu sisi tulijifunza, lakini sasa hivi tuko mbali kwa sababu tunaona mafanikio yake. Na wao leo wamejifunza, lakini wakikuta mtaro huko mkavu, maji hayajafunguliwa, mashamba ndio yanaandaliwa, lakini wangetengeneza timu ya kuja kujifunza wakati wa vitendo, nafikiri wao wanaweza wakaja wakaimprove zaidi, kwa sababu wanayo nia ya kujua mpunga maana yake ni nini.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Asante Jimmy Mengele. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameshuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 32 kutoka Kibanda hadi Itungi Port wilayani Kyela mkoani Mbeya, kati ya mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila na mkandarasi wa kampuni ya AVM Dilham kutoka nchini Uturuki inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 35. Epimakus Apolinari anafafanua zaidi.
Profesa Mbarawa amesema ujenzi wa barabara hiyo utaimarisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi wa maeneo hayo na hasa usafirishaji wa mazao na makaa ya mawe, huku mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema mradi huo utaleta mabadiliko makubwa ikiwemo kufungua mipaka ya nchi jirani.
Ujenzi huu wa barabara hii utafanyika kwa kutumia fedha ndani kwa 100%. Ujenzi utakapokamilika utahakikisha na kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii kwa wananchi waishio maeneo ya Kyela, Rungwe, Ruvuma na Njombe. Aidha, inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi wanaoishi kando kando ya Ziwa Nyasa zitaimarika zaidi. Pia mradi huu utasaidia kutengeneza ajira kwa watu wetu wakati wa ujenzi.
Tukiunganisha na makaa ya mawe ambayo yaliyoko wilaya ya Kyela pamoja na Mbamba Bay kule, maana yake ni kwamba huku ni rahisi zaidi kufikisha makaa ambayo kwenye nchi za Afrika Mashariki. Tunatumia kilomita takriban 1200. Maeneo mengine wanakwenda kilomita 1500. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Hii barabara ya kilomita 32 na kwenda huko bandarini Kyela, idadi ya watu ni kubwa sana, imekuwa overpopulated. Hakuna sehemu yoyote iliyo wazi kwenda mpaka ziwani ambako hakuna watu. Ni kuombe kwenye bajeti, kwa sababu nakwenda kureview, taa zitoke hapa mpaka bandarini.
Awali mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila amesema barabara hiyo itajengwa kuanzia Ibanda Kajunjumele kilomita 22, Kajunjumele Kiwira Poti kilomita 6 na Itungi Poti kilomita 4, huku mbunge wa jimbo la Kyela Ali Jumbe Mlagila amesema serikali imetekeleza miradi mbalimbali katika jimbo hilo.
Mradi huu utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 38 milioni 359 45,306.81 bila kujumuisha kodi ya ongezeko la thamani, yani hii haina VAT.
Leo hii kutoka kituo cha afya kimoja, mheshimiwa, leo tunazungumzia vituo vya afya ambavyo vinakamilika vipya vitano. Padogo hapo ana Kyela. Katika tatizo kubwa ambalo lilikuwepo Kyela, mbali na barabara hii, tulikuwa na tatizo la maji. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 4.58.
Nikiripoti kutoka wilayani Kyela mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Asante Epimax. Waandishi wa habari wilayani na mkoani Geita wametakiwa kutojihusisha na vitendo vya rushwa na badala yake watumie taaluma yao kuisaidia serikali kubaini na kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Geita Mheshimiwa Wilson Shimo katika mkutano mkuu maalum wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Geita uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Bwalo la Polisi Geita mjini. Awali mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Geita Renatus Masuguliko amesema katika kukabiliana na vitendo vya rushwa wamepewa jukumu la kusimamia maadili ya waandishi wa habari kwa kuwa kundi la waandishi wa habari chipukizi limetajwa kuwa na changamoto nyingi za kimaadili.
Tuwezi kukwepa kuwa na mazingira ya uadilifu mkubwa ili kile ambacho tunakiandaa au kukiandika basi kimejaa uadilifu wa hali ya juu. Vinginevyo itakuwa kichekesho endapo utaandaa taarifa, lakini kwa sababu ya majaribu ukakubali kupindisha lugha, kuongeza chumvi au ukapunguza umuhimu ule, kwa hiyo habari ikaenda visivyo kamilifu.
Kwa hiyo kimsingi tujikite katika kujiendeleza kitaaluma, tuepuke ule mtego wa kuitwa waandishi wa habari wa kikanjanja.
Kurekebisha sheria si pekee sio suluhu. Unaweza ukapewa uhuru lakini ukakaa nao usiweze kufanya nini? Kuutumia. Lawama nyingi zilionekana waandishi wa habari chipukizi wamekuwa wakikiuka mno maadili. Kwa hiyo tukapewa jukumu kwamba Press Club lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia jukumu la kusimamia maadili.
Sisi tuwe wamoja, tufanye kazi ambayo Mungu ametujalia, ametuita kwa talanta hii, ili tuweze kuhabarisha umma mambo mazuri ya mkoa wetu. Nawashukuru viongozi wa serikali kwa sababu mnatupa ushirikiano mkubwa pale tunapowahitaji, mnakuja mnatusikiliza.
Mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji amekabidhi baiskeli 5 kwa walimu wenye ulemavu zenye thamani ya shilingi 900,000, huku akiwaonya baadhi ya walimu wanaohama kutoka chama cha walimu Tanzania CWT na kwenda kuanzisha vyama bubu. Musa Makali ana taarifa zaidi.
Pamoja na mambo mengine, Daktari Mashinji amewataka viongozi wa chama hicho kuacha kujiondoa na kwenda kuanzisha vyama bubu na kuwataka walimu hao kutumia chama hicho kwa maendeleo na si kuleta migogoro.
Inatakiwa iwepo kwenye maendeleo, isiwepo kwenye kuharibu. Kwa ndugu zangu, jengeni hiki chama. Kuna watu nasikia nao wameanzisha tena chama chao ndani ya chama. Kamati tendaji mko hapa, mnaokuja mko hapa. Nilishawaambia chama chochote cha kijamii, cha kitaaluma, cha nini kinachokuja, ripoti pale, tupe malengo yako, tupe registration. You are not here, you are in for it. Mimi nashughulika nawe, hatuhitaji kuvuruga nao. Kama unataka kuanzisha chama kuna utaratibu. Hatuzuii kuanzisha chama chako kingine cha walimu. Kaanzisha, ila fuata nini?
Akizungumza mwenyekiti wa CWT wilaya Serengeti Maya Rusawi amesema chama cha walimu lengo ni kuhakikisha wanatengeneza mazingira bora ya ufundishaji kwa walimu.
Tuwawezeshe vifaa hivyo vya usafiri angalau waweze kuwa wanafika kwa urahisi na kwa uharaka zaidi katika vituo vyao vya kazi. Hili wazo ni endelevu, sio kwamba tunaofanya hivi kwa hawa itaishia hapa, la hasha.
Ambacho kimefanyika leo ni kuwakabidhi walimu wetu wenye ulemavu watano baiskeli za kuweza kuwasaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine na vitu na matumizi yao binafsi.
Lakini leo walemavu wanaonyesha kwamba pamoja na kwamba wako wachache, tunatoa shukrani kwa chama, tunatoa shukrani kwa serikali kwa kutambua uwepo wa walemavu katika nchi yetu.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Mkuu wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi Zainabu Kawawa amewataka wananchi kujitokeza kununua mahindi yaliyotolewa kama ruzuku ya serikali kwa ajili ya kukabiliana na mfumuko wa bei wa vyakula. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Mkuu huyo wa wilaya amesema hayo kwenye mkutano wa baraza la madiwani wakati akitoa salamu za serikali, akisema serikali imepatiwa tani 200 za mahindi yatakayoweza kutosheleza zaidi ya kaya 4000, ambapo kila kaya inapaswa kununua kilo 50 kwa kilo moja kwa shilingi 700, tofauti na bei ya sokoni ya shilingi 1500.
Kutokana na mfumuko wa bei, Mheshimiwa Rais wetu ametuletea tani 200 za mahindi. Mpaka sasa tumekwisha pokea kilo 187,000. Kwa hiyo bado kilo 13,000 ili tuweze kukamilisha kilo zetu 200,000. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani tusaidiane kuwaelimisha wananchi wetu kwamba bei ya mahindi yale ni shilingi 700 na kila kaya inatakiwa kupata kilo 50.
Kwa nitumie forum hii kuambia wananchi wote wa wilaya ya Kilwa mahindi haya yapo katika ghala letu la Nangurukuru, lakini hizo tani 300 zinazokuja tutazipeleka kwenye kanda mbalimbali za wilaya yetu, kanda 3 ama 4 ambazo zina uwezo wa kuhifadhi mahindi haya, tutazipatia ili kurahisisha wananchi waweze kupata kirahisi bila kusafiri umbali mrefu.
Kufuatia hoja hiyo ya mgao wa mahindi iliyoibua waheshimiwa madiwani kuzungumzia jambo hilo, wameiomba halmashauri kusimamia ipasavyo zoezi hilo katika utoaji wa taarifa za mgao wa usawa kwa kila kaya.
Changamoto ya chakula ipo kubwa sana. Kwa kweli kata yangu ina njaa bila kuficha. Kwa hiyo ili tulipate, lakini pia wakitokea wafadhili vile wanatakiwa watuangalie kupitia kata ya Pande.
Kuna swala la mahindi hapa haliendi vizuri. Watu wamelalamika sana kwamba hayana mgao kisheria, na inapelekea kama ni kuuziwa wafanyabiashara, kwa sababu zana haikwenda ya taratibu ya kiserikali. Mama Samia anasema mahindi yaende kwa watu ambao waliokuwa chini, punguzo la bei, lakini hayakwenda kwa mtiririko huo.
Imezua mjadala mkubwa sana katika baraza hili kuona kwamba kwa nini wananchi sisi kama madiwani hatujashirikishwa katika hoja hii ya kimsingi, na ikiwa hoja hii sisi na ndio wenye wananchi tunashare nao kwa kila siku. Na hii imetaathiri kwa kiasi kikubwa sana kutoshirikishwa madiwani.
Saidi Makala, Channel 10.
Asante sana Saidi Makala, ikiwa ni taarifa yake Abdulaziz Ahmed. Na sasa tuangazie kwa upande wa michezo na burudani. Uongozi wa Simba Uongozi wa timu ya soka ya Simba umesema bado wako kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya NBC kutokana na idadi ya michezo iliyosalia kabla ya kukamilika kwa msimu huu. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali wakati kikosi chao kilipowasili jijini Dar es Salaam kutokea kanda ya Ziwa, ambapo amewataka mashabiki kuendelea kujiamini na kuipa sapoti timu yao.
Tunaendelea kupambana, tumeshacheza mechi 18 kila moja, zimesalia mechi 12 kila moja. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa ya Simba kuendelea kupambana. Na nimeona tayari Azam wameshajitoa kwenye mbio za ubingwa baada ya juzi kufungwa. Ni kawaida, ngoma mtoto haikeshi na mtoto lala na nepi, lakini Simba tunaendelea na mapambano kama kawaida, hatujakata tamaa mpaka ifike mwisho, na tunaamini kwa mechi hizi 12 ambazo zimesalia chochote kinaweza kutokea. Kesho tarehe 28 tunarejea tena mazoezini na kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kumvaa Tanzania Prison tarehe 30 kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye bonanza la mazoezi litakalofanyika tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 kwenye viwanja vya Gombani wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Masanja Mabula kutoka Pemba ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbarouk Khatibu wakati akizungumza na vikundi vya mazoezi kwenye viwanja vya Kinyasini wilaya Wete, ikiwa ni maandalizi ya ziara Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Lakini wito huu ni kutokana na kufanya matayarisho ya ujio wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndugu zangu, mazoezi yanaleta uhusiano mzuri, yanaleta upendo, yanaleta afya, lakini yanajenga imani. Wale ambao walikuwa wakisema Kaskazini Pemba vibaya, sisi tuwaonyeshe kwa vitendo.
Naye mbunge wa jimbo la Wete Omari Ali Omari amevitaka vikundi vya mazoezi kushiriki katika bonanza hilo ili kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye amekuwa akihimiza wananchi kufanya mazoezi ili kujenga afya zao.
Jambo letu. Sasa hili jambo tusije tukaliharibu. Twendeni kwenye mazoezi, tujipange vizuri. Mkoa wa Kaskazini una historia ya kwamba haujawahi kushindwa, na imani kwamba hapa hatutoshindwa pia.
Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Asante sana Masanja Mabula kwa taarifa hiyo ambayo imeweza kutukamilishia wasaa wa habari asubuhi njema kwa upande wa taarifa ya habari. Endelea kubaki nasi.